Na mtazamaji wa Nijuze 24 Online TV, ni kwamba leo hii katika kumbukizi ya kusherekea miaka kadhaa ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanawake na Samia mkoa huu wa Geita wamefanya tukio la kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita na kuweza kutoa zawadi mbalimbali kwa kina mama waliojifungua. Kutoka hapa mkoani Geita, hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, mimi ni Kusekwa James.
Wanawake na Samia kwa pamoja kwa kushirikiana na UWT wamama wenzetu wote, leo tumekuwa na jambo kubwa zuri sana, kwani leo tarehe 27 mwezi wa kwanza ni siku ya kumbukizi ya birthday ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Kwa sababu mama yetu tunampenda na mama amekuwa akifanya mambo mazuri, mambo mengi ya huruma katika nchi yetu ya Tanzania. Leo tumewiwa kuja katika hospitali yetu ya mkoa wa Geita ili kuwasalimia wamama ambao tayari wamejifungua na wale ambao hawajajifungua kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tendo letu la huruma, tumegawa kanga zenye picha ya rais nzuri, pia tunagawa sabuni za kufulia, pia tunaendelea kuombea dua kwa siku ya leo ambayo ni nzuri, ambayo ni kumbukizi ya kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tumegawa vitu mbalimbali, lakini pia kuna vitu bado vimebaki. Vilivyobaki tunapenda kumkabidhi dokta, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja hapa unakuta hawana ndugu, wengine wanaletwa wakiwa wana hali mbaya, wanashindwa kupata huduma kama hizi. Sasa kwa siku ya leo birthday ya mama, tunapenda kutoa vitu hivi kama vile sabuni pamoja na kanga. Mtu anaweza kuja hapa unakuta amepata ajali, suruali yake imechanika. Leo kwa kanga yetu hii nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan tutamkabidhi dokta, dokta ataweza kumpatia mgonjwa. Lakini pia napenda kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kwa kumchagua mama kupitia jina lake. Sasa kazi yetu wanawake na Samia iliyobaki ni kwenda na mama. Kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, tumeona tumuenzi mama yetu kwa hivi.
Kusema kweli, kwa siku ya leo ni siku ambayo tumejisikia vizuri sana wamama. Mmekuja kututembelea, mmetuona wagonjwa. Tunashukuru sana kwa huduma yenu kwa siku ya leo.
Leo Mama Samia amezaliwa, unamwambia nini ama unampa ujumbe gani rais?
Mama Samia Suluhu, tunakushukuru sana. Japokuwa siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwako, tunakupa hongera, we ni kama umezaliwa upya kwa siku ya leo. Tunashukuru sana wamama wa mkoa wa Geita kwa huduma iliyojitokeza leo.
Sasa unataka umalizie. So unaona unajifungulia maeneo mazuri, safi.
Mama, unamsifu mama, amesaidia kutoa huduma kina mama.
Unamsema labda tunashukuru sana huduma za afya, kina watu wanajifungua sehemu nzuri, usalama, vituo vimerahisishwa kwa ukaribu.
Salama.
Twende hivyo, twende basi. Tunamshukuru Rais Samia kaboresha huduma za afya, kina mama tunajifungua vizuri bila shida yoyote. Haya, karibu.
Asante. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa miradi ambayo iliyopo mkoa wa Geita na huduma za afya ambazo zinazotolewa ni nzuri sana. Wamama tumehudumiwa vizuri, hamna changamoto yoyote. Ninamshukuru sana Mama Samia Suluhu.
Safi kabisa.
Kipekee kabisa ni washukuru Wanawake na Samia mkoa wa Geita wakishirikiana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT mkoa wa Geita katika kuadhimisha sherehe ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo tarehe 27 mwezi wa kwanza hapa hospitalini kwetu, hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Kipekee wamefanya jambo zuri kwa kuhakikisha kwamba kina mama ambao wamejifungua hapa wamewafanyia matendo ya huruma kwa kutoa zawadi mbalimbali, kanga, sabuni na vifaa vingine kwa ajili ya matumizi yao binafsi, lakini pia kwa zoezi zima la kuhakikisha kwamba wanaendeleza jamii kwa kupanda miti. Kwa hiyo hili zoezi limekuwa ni la kipekee kwetu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Binafsi pia nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza miundombinu mbalimbali hasa kwenye huduma za afya kwa Tanzania nzima, lakini pia kwa mkoa wa Geita ambapo kwetu pia tunaweza kuona kwamba kuna uendelezaji mkubwa sana wa majengo ya kutolea huduma za afya Lakini pia ni pamoja na vifaa tiba ambavyo vinapatikana ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita.